Askari, mko tayari? Tuko tayari. Hapa kazi tu. Niwaombe wakazi wote wa Mwanza kuwa watulivu na washerekee kwa amani. Raia yeyote atakayekuwa na taarifa yoyote ambaye ataona kiashiria cha kuvuruga amani alitaarifu jeshi la polisi. Tunayo magari ya kutosha, tunayo mafuta ya kutosha, tunao askari wa kutosha wenye waredi, wenye ukakamavu na uaminifu wa hali ya juu. Tuwaombe wale watakao kwenda kwenye mikesha wahakikishe kwamba wanaacha ulinzi wa kutosha. Tuwaombe wale wenye watoto wao wahakikishe kwamba hawawaachi watoto wao wakazagaa mitaani ovyo wenyewe. Tuwaombe madereva wasilewe kuliko kiasi. Tusingependa kuona ajali inatokea, bali kila mtu aweze kusherekea vizuri. Lakini pia napiga marufuku kabisa, hatuwezi kuandaa watoto wacheza disco kwamba madisko toto ni marufuku kabisa. Watoto tuwape maadili kusherekea vizuri sikukuu hizi ili baadaye wawe raia bora wa Tanzania na wanaojiandaa kwa ufalme wa Mungu. Ni marufuku kabisa wakati wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya mtu yoyote kuchoma matairi, kuharibu barabara zetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya juhudi kubwa za kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa za lami. Kodi ya Watanzania iliyotumika kutengeneza barabara hii, hatuwezi kukubali watu wachache wakachoma matairi wakaharibu barabara zetu. Tutawashughulikia na wasijaribu. Jeshi la polisi ni sumu kwa wahalifu, sumu haionjwi. Askari, muko tayari? Tuko tayari. Na wale watoto watakao kwenda kwenye fukwe za maziwa wahakikishe wana wazazi wao. Niwahakikishie wale ambao watajaribu kuleta fujo au kuwabugudhi wengine, hakika sherehe ya Christmas na sherehe ya mwaka mpya watailia gerezani. Askari, mko tayari? Tuko tayari. Sisi jeshi la polisi tunaelewa wakati wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya wakina mama watakuwa wanakwenda masaluni kusuka yeboyebo, kusuka vibutu, selfie, mawigi na kadhalika, wakati akina baba wengine wataenda kunyoa viduku pante wa sherehe. Tutakuwa ndani ya vazi rasmi ambayo ni jungle green kama mnavyotuona, tukiwalinda ili msherekee vizuri. Sambamba na hiyo, niwahakikishie raia wanafanya kazi masaa 8 wanapumzika. Jeshi la polisi kuelekea sikukuu za mwaka mpya na Krismasi tutakuwa kazini masaa 24. Askari, muko tayari? Tuko tayari. Wakati ikitokea hali ya hatari, raia watakuwa wanaikimbia. Sisi askari tulioiva, sisi askari tunaowapenda wa Tanzania, sisi askari tunaowapenda wana Mwanza, sisi tuko tayari kuikimbilia hatari hiyo, kuizima, kuiteketeza na kuiondoa. Askari, mko tayari? Tuko tayari. Jeshi la polisi tumeletewa gari la kisasa kabisa ambalo hili ni kuwashughulikia wahalifu. Gari hili kwa lugha ya Kisukuma tunaita anti-riot water truck. Anti-riot water truck kutoka nchi ya Urusi. Gari hili lina uwezo mkubwa wa kuzima moto, lina uwezo wa kubeba lita zaidi ya 7,000, lina uwezo wa kurusha maji zaidi ya mita 500, lina uwezo wa kuondoa vikwazo, lina uwezo hata likipigwa risasi au likichomwa mkuki, tairi zake bado zinaweza kwenda mbele zaidi ya mita 20 au kilomita 20. Hata ukilipiga moto gari hili la kisasa kabisa ambalo mimi mwenyewe leo nitaliingia, lina uwezo wa kujiosha Na likajizima moto, usililetee balaa. Wenyewe wanasema linaweza kujiosha. Askari, mko tayari? Tuko tayari. Sasa naomba nililete gari hili muone uwezo wake mkubwa ambalo tunajivunia wana Mwanza. Nyuma kwa mstari, nyuma geuka. Hatua 15 mbele, nenda.
Ya kwangu
Mbele kwa mstari, nyuma geuka. Go pande.
Usiende mbele, usiende mbele.
Mtazamaji, hawa ni askari polisi 54321. Hawa ni askari polisi wakikabiliana na hawa ni askari polisi katika mazoezi ya namna kukabiliana wahalifu katika kuelekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Kukabiliana wahalifu katika kuelekea sikukuu ya Krismasi. Jeshi la polisi tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba maziwa yetu yote yanakuwa salama. Vijana wa marine wenye mashine za kisasa, boti za kisasa, na they have got, naomba niongee kwa Kiingereza, Kiswahili chake sijakiona. They have got a heavy and a sophisticated weapons. Baadaye mtaenda kuona mambo yanayofanyika huko ziwani. Wale maharamia na wezi na wanyang'anyi wa ziwani wakae mkao wa kula. Na mnajua vita vya ziwani ni moto kwa moto, moto kwa moto.